Kuwa na msimamo. Shetani asikukatishe tamaa. Hata kama kuna vishoboshobho vimebaki, lakini kwa neno linaloendelea litamaliza kila kitu. Si kama unanielewa? Mwambie shetani, mimi najua jambo moja kwamba nilikuwa kifungoni na sasa nimetoka. Hayo unayoniambia mimi sielewi. Najua tu jambo moja, mimi sio mtu wa hivyo. Hayo ni ya kwako, nimekuachia na watu wako, lakini mimi ni mtu mwingine niliyebadilishwa. Hata kama anakuletea vitisho, usiogope vile vitisho vyake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi tunakwama kwa sababu tunashindwa kupata ufahamu kwamba sisi majibu yetu yako kwenye chanzo chetu ambacho ni neno la Mungu. Unanielewa? Kuna mambo mengine lazima usimame kwamba hapa sikubali mpaka kieleweke. Kama neno limenijilia kusema 1 2 3, na mimi nasimama juu ya hilo neno kuhakikisha kwamba linatimia mpaka kieleweke. Siwezi nikakubaliana kitu kingine. Nasimama nikiangalia neno lililonijilia kusema. Neno la Bwana lilikujilia kusema nini? Katika hilo neno lililokujilia ndilo linalotakiwa kusimama. Kwa sababu Mungu hawezi kupitia mahali pengine, analiangalia neno lake ili apate kwenda kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi watu wanashindwa kumuona Mungu kwa sababu neno linapokuja akiambiwa fanya 1 2 3. Mungu anisaidie. Akusaidie mara ngapi? Ameshakupa neno, ndio msaada wako. Ukishindwa kulifanyia kazi basi imetoka hiyo. Unanielewa? Kama amekwambia hapa toka, toka mahali ulipo, geukieni sasa upande wa kaskazini. Wewe hutaki kugeuka upande wa kaskazini, umeng'ang'ania pale pale, huwezi ukapata matokeo. Unanielewa? Huwezi ukapata nini? Huwezi ukapata matokeo kwa sababu umebishana neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa hapa. Sasa neno la Mungu limekujilia mara ngapi? Kwa ajili ya tabia zako, kwa ajili ya mambo yako. Mwambie fanya hivi. Kwa sasa nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Na sasa hivi mbinu shetani anayoitumia, kwa sababu anajua kabisa kwamba kule umeshatolewa. Ukifanya kazi utafanikiwa, utapata hasara, utapata faida. Ndio maana wakati mwingine kwenye biashara yako anafungulia wezi. Unanielewa? Unanielewa? Anafungulia roho za uharibifu, ziharibu biashara yako, ziharibu shamba lako. Lakini tumekwisha kugundua hila zake. Unanielewa? Unanielewa? Kama alikuwa amepanga kuleta uharibifu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya shamba lako, kwa ajili ya biashara yako, tumeshamuona. Nasema tumeshamchungulia, tumeshamuona. Kama anatumia mapepo, anatumia wachawi, anatumia nini, hakuna kitakachofanikiwa, kwa sababu huu ni wakati wako wa kwenda kutawala na kumiliki. Kilichoandikwa kimeandikwa, kilichosemwa kimesemwa, kilichotamkwa kimetamkwa.